Bidhaa hii mnayoiona, hili box hili limetengenezwa kwa magumashi vile vile. Alafu ndani ya bidhaa hii, box hili likishapatikana namna hii, humu ndani kunakuwa kuna bidhaa. Hapa ndani hapa kunakuwa kuna bidhaa. Bidhaa hizi tunaita ni brake nini hizi? Ni brake shoes. Sasa hizi brake shoes ukiangalia hapa nje ni nembo ya Toyota. Halafu hii nembo ya Toyota hapa pia kuna hizi nembo hizi zinakuja zinabandikwa, hizi ziko tofauti kabisa, zinabandikwa. Na hapa ndani kanawekwa karatasi kuonyesha kwamba ni bidhaa mpya iliyotoka Japan. Sasa hizi brake shoes, nini kinachokuja kutokea ndugu waandishi wa habari? Mtu anapokuja kununua hizi anajua amenunua mali original ya Toyota. Anakwenda kuifunga kwenye gari lake. Then mwisho wa siku hizi brake shoes pamoja na mfumo mzima wa breki, unakuwa mtu anayenunua anadhani amefunga vitu original na anaondoka katika safari yake kutoka hapa kuelekea Mbeya, na anajiamini kabisa kwamba mali aliyonunua ni salama. Lakini baada ya muda mali hii mnayoiona hapa imepigwa chapa kabisa huku ndani kwamba ni Toyota, lakini kwa uchunguzi wa awali na wataalamu ambao tunao watachunguza zaidi, inaonesha kabisa kwamba jambo hili si Toyota aliyefanya production, lakini box hili limetengenezewa hapa hapa tulipo, halafu zinakuja zinabandikwa nembo hizi kuonyesha kwamba kwa kweli hii ni mali original kabisa. Sasa mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba hiki kitu kinachofanyika kwenye mali hii ndivyo kinavyofanywa kwenye oili. Umenunua gari yako leo mpya, unaweka oili yako, ndani ya miezi miwili engine imenock, engine imekosa uwezo. Kumbe ni kwa sababu ya oili fake, au ni kwa sababu ya oili ambazo zinauzwa huku mitaani zikiwa sio zenyewe. Sasa hapa pia tunao wataalamu wa Toyota wenyewe ambao ndio wazalishaji wa hivi vitu. Ukiangalia haya madubasha yote haya ni madubasha ambayo yanazalishiwa mahali ambapo wao wanajua, wachunguzi watafanya kazi hiyo. Lakini hapa pana viashiria vya haraka sana kwamba bidhaa hizi zote ambazo mnaziona ziko hapa ni almost bidhaa fake ambazo wazalishaji wenyewe wenye nembo hizi hawajazizalisha mali hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona Watanzania wanavyolalamika kwamba kuna ajali nyingi, halafu mtu anasimama labda anaweza akasema polisi haijafanya kazi zake, lakini ukija hapa ndio unaanza kuelewa kwamba ala, kumbe unapodhani umefunga breki halafu kumbe ni breki fake, unaanza kuteremka mteremko wako, unaitafuta breki unakuta hamna, mpaka mwisho tunakuwa tunapata ajali, watu 30, 40 wanafariki, lakini vyanzo vyake ni kwa sababu ya watu wanaotazama wao kula pesa na kuwa matajiri, hata kama kutakuwa kuna kumwaga damu za Watanzania.